Kuwa na nguvu kwangu, annahu yustahabu, ya kuwa kwa hakika ni jambo ambalo lenye kupendeza, sio kwamba ni suna, ni jambo ambalo lenye kupendeza, liwaliyihi, kwa mlezi wake, amrahu biswala bisaumi, amwamrishe kufunga. Ni jambo lenye kupendeza, sio kwamba lenye kusuniwa, kwa sababu ni jambo ambalo halina nini, halina ushahidi. Lakini wala yajibu ala alwalii, lakini haipasi kwa walii yeye, liadami alwujudi dalili shar'i, kwa kukosekana dalili ya kisheria. Yaamura alwaliyu bidhalika hata yajiba alaihi, kumwamuru walii, yani mlezi, kwa jambo hilo mpaka ikawa inapasa kwake. Halipo hilo. Maa wujudi almuqtada, pamoja na kupatikana nini ule muqtada liamri shar'i lahu, katika jambo la sheria juu ya jambo hilo, bidhalika, juu ya jambo hilo, haithu anna sauma, kwa namna ambayo hakika saumu min arkani lislami, ni moja katika nguzo za Uislamu, wa ibadatun, na ni ibada mutakarrira, yenye kurudiwa rudiwa, sanawiyan, kwa mwaka. Kwa mwaka inarudiwa mara moja, kwa sababu ni somo ambayo ni ya fardhi. Kwa hiyo kama ni jambo hili, basi mpaka mtoto huyo aamrishwe au akatazwe mpaka afikie muktadha ambao yeye sasa ni wakubaleghe. Hapo tutamwamuru, hapo tutampiga akiacha kuswali, akiacha kufunga. Wa maa hadha, pamoja na hivyo, lam yati dalilu, haikuja nini dalilu yujuba ala alwalii, ambayo inapasa kwa walii, yani mlezi, an ya'mura sabiya, an ya'mura sibiyan, awaamrishe watoto wadogo bisiyami shahri Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, maadamu hajafanya nini, hajabaligh. Lakini liliopo, wayumaru sibyanu, wataamrishwa watoto bisiyam, kufunga, kama kana as-sahabatu, kama vile walivyokuwa masahaba, yusawamuna subyanahum, wakiwafundisha kwa mazoezi watoto wao. Dhahiri, wa hatta yatamarranu alaihi, ili waizoee hiyo saumu. Dhahiri, wayatadu wayataduhu, na waizoee. Watafanya kama vile walikuwa wakifanya nini maswahaba, walikuwa wakiwafanyisha hivyo watoto wao. Waqad sahha an jamaati min as-salafi minhum, na kwa hakika imesihi katika kundi la waliotangulia waliokuja baada ya maswahaba, minhum, miongoni mwao ni Ibn Sirin, Abdallah bin Sirin.
Huyu amewaona masahaba 30 na huyu ni mmoja katika waliokataza kuswali ibada, kusalia jeneza kabla ya kuswali sala ya nini? Ya al-asri. Huyu Abdallah bin Sirin ameona masahaba, lakini kuna ambaye amewaona masahaba 130 ambaye anaitwa, tamkumbuka kidogo tu hapa. Yeye yule amesema kwamba tutaswali kwanza sala ya fardhi, halafu baada ya fardhi ndio tuswalie swala ya nini? Ya jeneza. Yeye huyu tamkumbuka tu, amenyonya kwa mke wa Mtume, kwa Ummu Salama. Mama yake alikuwa ni mjakazi wa Ummu Salama, Hasanul Basri. Huyu Hasanul Basri, mama yake akitumwa na Ummu Salama kwenda mahala fulani kumtumikia, basi anamwachia mtoto. Ummu Salama anabakia anamwangalia mtoto yule, mtoto mdogo Hasanul Basri analia, akilia Ummu Salama anabakia anampa ziwa lake, ananyonya katika ziwa la mke wa Mtume. Akimpa ziwa lake lile anatulia, anaacha kulia. Kwa hiyo Ummu Salama ni mama yake wa kunyonya. Kwa hiyo Mtume atakuwa ni baba yake. Na ndio wanasema kwamba huyu Hasanul Basri hata ilmu aliyonayo ni kwa sababu amenyonya kwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanachuoni mkubwa sana. Yeye anasema kwamba kama itakutana swala ya jeneza na swala ya alasri, tutangulie vipi kuswalia katika viwili hivi? Yeye anasema tutaanza kwanza fardhi, halafu ndiyo tusalie nini? Jeneza. Lakini huyu amesema tutaanza kusalia kwanza nini? Jeneza huyu. Na ndio walioshika jamaa zetu. Sasa lazima tu
130 kwa 30.
130 kwa 30. Na haya yamo katika Dalilul Falihin, sharh ya Riyadhus Salihin. Haya nayoyazungumza yamo humu, mtu akiyatafuta akaanza kuyapata. Na katika aliyowaona huyu Hasanul Basri alimuona Saidina Ali. Sasa nafikiri ya mchezo, haiwezekani. Na ndiyo aliyesema huyu Hasanul Basri kuwa mimi ningelikuwa na mlima wa dhahabu, mlima huo mimi ningeliutoa katika sehemu ambayo anaadhimishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sio mchezo. Sasa wewe tu unabisha wewe, unakaa labda Upongoji au unakaa Ndara, eh? Si hatari. Si tatizo hayo. Mimi nasangaga sana. Eh? Hapo Ndara tu hapo. Eh. Unakuja kupinga, bida haifai bwana. Eh. Watu wamuona watu wakubwa. Si matatizo hayo.
Sallu ala nabi.
Wewe umekula zako muhogo na viazi umeshiba. Lala. Eh? Eh.
Kwa huyo huyu Ibnu Sirin wa Utwa na Ata wa Zuhuri wa Qatada wa Hisham bin Urwa annahum qalu, hawa wamesema, yu'maru sibyanu, watoto wadogo wataamrishwa bisiyam, kufunga, idha ataquhu, pindipo hiyo saumu atakapokuwa wao wameweza. Kama hawakuiweza hawawezi kuamrishwa. Dhahiri eh? Wa amru aswabii, na amri ya kumwamrisha mtoto mdogo bisaumi, kufunga, laisa lahu sunna muayyina, si sunna ambayo iliyoainishwa, si maneno ya Mtume ambayo iliyoainishwa. Wa innama matastataa lahu, kwa hakika si jinginelo ni pindipo pale mtoto mdogo atakapokuwa yeye anaiweza hiyo saumu, wa qadara alaihi, na akawa ana uwezo nao, duna dharari alaihi, bila kupata nini madhara juu yake, yu'maru bihi fi hadhihi alhala, ataamrishwa katika hali hii kufunga. Wayakhtalifu dhalika, na hilo lina ikhtilafiana bihasabi alajsami, kwa namna viwiliwili, walmawasimu, na misimu. Kuna mwingine mwili wake ni mdogo mdogo, hata ukiambiwa na miaka 12 huwezi kujua kama na miaka 12. Sasa huyu ukimwambia kwamba afunge, itategemea anaiweza saumu. Ikiwa haiwezi, hatuwezi kumwambia afunge. Ni kama vile tulivyozungumza huku nyuma kidogo kwamba Uislamu umeliacha jambo la mwanamke kuolewa, haukulitaja mwanamke aolewe ana miaka kadhaa, kwa sababu wanawake kwanza wanaikhtilafiana miili yao. Kuna mwingine miaka 11 ni pande la mama, mwingine miaka 14 ni mama mdogo. Kwa hiyo Uislamu ukaweka, ikiwa mwanamke atafikia umri ambao yeye anaweza kuumudu lile tendo la yeye kuolewa na yeye kuingiliwa, basi hapo aozeshwe. Kwa hiyo haukuweka mwaka, haukuweka miaka maalum. Kama ungeweka ni miaka 12, basi kuna wengine wanakuwa ni wadogo mne kwa miaka 12. Kwa hiyo ukaliwekea kwamba hakuna ushahidi wa aya wala ushahidi wa hadithi kwamba mwanamke wa Kiislamu akifikia miaka 12 aolewe. Ipo tu dalili za mtu kubaleghe ni zipi? Vitabu vimeeleza vya fiqh, lakini kuolewa hakuna. Hata utaangalia vitabu vyote vya mausuatu hawezi kupata. Basi na katika kufunga hakuna dalili inayosema mtoto akifikia miaka kadhaa aanze kufunga. Ni pindipo tu atakapokuwa amefanya nini? Amebaligh. Dhahire. Qala Ibn Abidina Al-Hanafi, amesema huyu, yakhtalifu dhalika, hilo lina ikhtilafiana biikhtilafi aljismi, kwa kutofautiana nini? Viwiliwili, wa ikhtilafi alwaqt, na kuikhtilafiana nini? Wakati, saifan wa shitaa, masika na kiangazi. Wewe Bibi Aisha ameolewa akiwa na umri wa miaka Miaka 7, si ndio? Akaanza kuingiliwa alipofika Madina, alikuwa na umri wa miaka ngapi? Sasa si msimu, shekhe anasema ni tofauti. Sasa sisi binti wa miaka 7 umuoe, alafu akifika miaka 9 umuingilie, itawezekana? Si anasema shule huyo. Sisi akifika la 7 ndio yuko la kwanza, eh? Kwa hiyo la 7 mwaka la 8, mwaka wa 8 la pili, mwaka wa 9 la tatu, ukamuoa mwaka wa 3 alafu abebe na mimba akazae na mtoto, si utafungwa? Utafungwa bwana. Sasa hata nani hii zile nyakati zile zina ikhtilafiana bado. Hata hii miaka 18 hii bado wengine wanaidodosa, wanasema ni midogo tuongeze, wanaona kama vile ni midogo midogo hii tuongeze. Dhahiri wadhahiru, na iliyokuwa wazi, annahu yu'maru, ya kuwa mtoto huyo ataamrishwa biqadri al-itaqa, kwa kiasi ambacho atakachokuwa yeye anaweza. Hapo ndipo atakapoamrishwa. Waqala Sheikh Ibn Uthaymin, Muhammad bin Saleh Uthaymin, huyu ndio shekhe wa wenzetu, ndio shekhe lao hasa, na akisema jambo hawapingi. Lakini sasa na yeye huyu ndio aliyesema kwamba baada al-asri watu wakishasali ndipo wasalie nini jeneza. Huyu katika ile Dhil Jalali wal Ikrami, katika ile Fatawatul Kubra kasema huyu. Sasa ukiwaambia hivyo ndo kasema hivyo, watu wanakataa. Na siku aliyokufa huyu katika mazishi yake mpaka ving'ora vilikwenda. Kwa ni mwanachuoni mkubwa sana, ana tafsiri yake huyu ya Qur'ani huyu. Mwanachuoni wa Kisaudia mkubwa huyu. Kuna kauli zake nyingi mle. Shekhe huyu anasema, huyu Uthaymin, na ndiyo aliyesema kwamba mtu kabla hajaoa ndiyo kwanza kaja kwako kutaka kuoa, kwanza umuulize unaswali? Aseme yeye naswali. Akisema haswali, usimuozeshe binti yako. Ukimuozesha binti yako na hali ya kuwa binti yako anaswali, ndoa ile ni batili, kwa sababu yeye atakuwa ni kafiri na yeye binti yako ni Muislamu. Anakataa shekhe huyu. Na kama utawaozesha wakawa wote ni Waislamu, anavyosema Shekhe Uthaymin, halafu mmoja wao akaja akaacha kuswali, ndoa imebatilika. Shekhe huyu, hakuna ndoa. Shekhe huyu anasema kuwa asiyeswali akichinja kuku ni nyamafu. Huyu sasa kuku tunawapeleka nguzo nane kwenda kununua kule, wanaotuchinjia wale wanaswali wale. So tunawaambia wake zetu tu kwamba chukua shilingi 20,000 hizi utanunua na kuku huko, uchinje kabisa, ukunyonyolee kabisa huko. Wale watu wanaswali wale, sisi tunakula nyamafu. Ndio shekhe aliyosema huyu. Anasema asiyeswali akiugua usiende kumtazama huyu. Dhil Jalali wal Ikrami juzuu ya pili, shekhe huyu kasema akifa asiyeswali Asizikwe katika makaburi ya Waislamu. Huyu ni mshekhe wa misimamo huyu. Hey, acha mzee. Sasa shekhe huyu anasema idha kana saghiran, pindipo atakapokuwa yule mtoto mdogo yule, lam yablugh, hajabalighe, fa innahu la yalzamuhu as-sawm, hakika huyo haimlazim yeye kufunga. Walakin, lakini idha kana yastati'uhu, atakapokuwa yeye anaiweza hiyo saumu, duna mashaka, bila yapata kwa kupata matatizo, tabu, shida, basi atafunga. Lakini kama atakuwa yeye anapata shida, matatizo, hawezi kufunga. Fa innahu yu'maru bihi, mtoto huyo kama hapati shida matatizo ataamrishwa. Wakana sahaba, walikuwa masahaba radhiallahu anhum, yusawwamuna auladahum, walikuwa yusawimuna, walikuwa masahaba hao wakiwafundisha kufunga kwa mazoezi auladahum, watoto wao. Hata inna saghira minhum, mpaka hakika mdogo miongoni mwao, la yabeka, mpaka inafikia mahala analia kutokana na nini? Na saumu. Fayu'tunahu, basi wao wakampa kutokana na asesi analia, basi wao wanampa al-lu'ba, kitu cha kuchezea, yatalaha biha, anapumbazika nacho kile kitu, kinamsahaulisha kama kafanya nini, kafunga. Walakin idha thabata anna hadha yadhuruhu, lakini ikithibiti ya kuwa saumu hii inamdhuru, fa innahu yumna'u minhu, kwa hakika mtoto huyu huziwiliwa na saumu hiyo, kwamba yeye hawezi kufunga. Wala yudhrabu alaihi sabiyu, wala mtoto mdogo hawezi kufanya nini? Kupigwa. Idh la dalil ala darbihi ala saumi, kwani hakuna dalili. Idh la dalil, kwani hakuna dalili, yani hakuna ushahidi ala darbihi ala saumi, ya kumpiga juu ya saumu. Idha lam yuballigh alhulma, idha lam yablugh alhulma baad, ikiwa yeye bado hajafikia nini? Kubaligh. Wala yuqasu ala swala, wala swala saumu hii huwa haifananishwi na hukumu ya nini? Ya swala, kwamba swala 7, swala miaka 10 apigwe, na saumu ni hivyo hivyo. Dhahiri lima fi saumi min almashaqqa, kutokana na yale ambayo yaliyomo ndani ya saumu miongoni mwa tabu, miongoni mwa matatizo. Bikhilafi swala, kinyume cha nini? Cha swala. Falaisa fiha tilka almashaqqa, hakuna katika saumu, katika swala hiyo matatizo. Fayunasabu an yudhraba alaiha wallahu a'lam, basi inanasibika yeye kwa kuacha kuswali apigwe, na Mungu ndiye anayejua. Mulahadhatun, zingatio, mulahadha. Siyamu ghaira almuqim, yani saumu ya mtu ambaye yeye si mkazi wa mji, wa huwa almusafir, naye ni msafiri. Msafiri ndiye ambaye yeye si mkazi wa mji. Wa ghairu sahih, na mtu ambaye yeye si mzima, wa huwa almaridhu, maana yake ni mtu ambaye Ni mgonjwa. Walhaidhu wanufasa, na mtu ambaye mwenye hedhi na mtu ambaye mwenye kuwa na nifasi. Sayati lkalamu alaihi, yatakuja mazungumzo juu yao watu hao fil fasli thani insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Huo ndio mlango umeishia hapo.